Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa tuendeleza kueleza utukufu ambao uliopata mji wa Falastini. Maimuna mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Mtume siku moja, na yeye na wale ambao kwamba waliokuwa pamoja na Maimuna, aftina fi Baitul Maqdis, tueleze utupe fatwa mambo yanahusiana Baitul Maqdis. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawajibu, ardhul mahshari wal manshar, kwamba Baitul Maqdis ndiyo ardhi ambayo kwamba ya watu watakaokusanywa watakapofufuliwa. Na hii ni yatiliwa nguvu na hadithi ya Abi Dharr asema, ardhu Sham ardhul mahshari wal manshar, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba ardhi ya Sham ikiwa ni Baitul Maqdis moja katika ardhi ya Sham au Falastini miongoni mwa ardhi za Sham, kwamba ndio ardhi ambayo kwamba watu watakusanywa baada ya kufufuka katika mafufuzi yao au makaburi yao, watakusanywa katika ardhi ya Baitul Falastine ili wawe ni wenye kuhisabiwa hisabu zao siku ya Kiyama. Kwa nini wawe watakusanywa katika Baitul Maqdis, Falastine au ardhi ya Sham? Kwa sababu ni barakna fiha lilalamin, ni ardhi ambayo kwamba zimebarikiwa viumbe ndani, wametumilizwa mitume na sharia nyingi za Kiislamu zimetoka kupitia ardhul Falastine. Na ndio maana sasa Mwenyezi Mungu akaipa utukufu mmoja, ni kwamba ndio ardhi ambayo kwamba kila mmoja atakusanywa baada ya kufufuliwa kwake ili hisabu yao iendelee. Hizi hadithi mbili ya Maimuna na hadithi hii ni nyingine ya Abi Dharr kama sikosei, ni maana ya kwamba ardhi ya Falastine ni ardhi iliyopewa utukufu tosha ya kwamba watu kukusanywa kwao na Mwenyezi Mungu kuweza kufanyiwa hisabu yao ile ambayo kwamba kwa kile walichokifanya ndani ya maisha yao ya uhai wao. Tuitukuzeni ardhi ya Falastini, tuipeni heshima kama Mungu na mtume wake alivyoipa heshima, na tuwe ni watu wenye ghera kuyaona yale ambayo kwamba yanaotendeka si mambo mazuri kwa wale wanaoyatenda kwa ndugu zetu waliomo ndani ya Falastini. Ufahamu ni ardhi yako, ni ardhi imechaguzwa na Allah kwamba ni ardhul mahshar na manshar, ni ardhi ambayo kwamba Mtume aliombea dua ya tuba lisham, ya tuba lisham, kiwe ni kishipa cha tugonga sisi Waislamu, ardhi yetu inazoroteshwa, tusimame kidete, tuteteeni ardhi ambayo kwamba iliyopewa utukufu kwetu sisi Waislamu. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.